Atakayebainika sheria kali itachukuliwa dhidi yake. Watumiaji wengine wa pombe pia wanatahadharishwa wajiepushe na ulevi wa kupindukia. Kulewa na kupindukia ni kosa la jinai. Tukimkamata mtu amelewa amepindukia, atakamatwa na kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kesi hii. Na mwaka huu asije akajikuta anamaliza kwa kuamkia mwaka mwingine akiwa kwenye mkono wa jeshi la polisi. Wafanyabiashara wenye maduka makubwa wanatahadharishwa kufunga mapema. Kumekuwa na tabia sasa hivi watu wanauza maduka mpaka saa 6 saa 7, hasa maduka makubwa ya M-Pesa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wanatahadharishwa wafundi wa vyombo vya moto wanatahadharishwa kabisa kabisa kujiepusha na matumizi ya vilevi, hasa wakati huu wa sikukuu. Wengi wanatumia vilevi na wanaendesha vyombo vya moto na kuendesha miendo kasi na kusababishia ajali wakati wa sikukuu. Napenda kuwatahadharisha, tumejipanga ilivyo kwenye eneo hilo kuhakikisha kwamba kila atakayekuwa na gari akipita mahala lazima atapimwa ulevi. Atakayebainika sheria kali itachukuliwa dhidi yake. Watumiaji wengine wa pombe pia wanatahadharishwa wajiepushe na ulevi wa kupindukia. Kulewa na kupindukia ni kosa la jinai. Tukimkamata mtu amelewa amepindukia, atakamatwa na kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kesi hii. Na mwaka huu asije akajikuta anamaliza kwa kuamkia mwaka mwingine akiwa kwenye mkono wa jeshi la polisi. Wafanyabiashara wenye maduka makubwa wanatahadharishwa kufunga mapema. Kumekuwa na tabia sasa hivi watu wanauza maduka mpaka saa 6 saa 7, hasa maduka makubwa ya M-Pesa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wanatahadharishwa wafunge maduka mapema. Wa kwenye nyumba wasiache watoto wadogo na kwenda kwenye mikesha au ibada huku wakiwa wameacha watoto wadogo sehemu hizo, ni hatari. Wafunge nyumba zao imara au waache mtu mzima ambaye atakuwa analinda hizo nyumba. Walinzi wa makampuni binafsi nao tunawatahadharisha wawe makini, wajiepushe kuzungumza na watu wasiohusika kwenye lindo, wajiepushe kula chochote ambacho hakiruhusiwi na wasiruhusu watu wasogee kwenye malindo yao pasipokuwa na sababu za msingi. Mwisho, na tunawatahadharisha wananchi wote kutojichukulia sheria mkononi. Kumekuwa na tabia mkoa huu, akikamatwa mwizi wananchi wanajichukulia sheria mkononi. Tunawatahadharisha waache tabia hiyo. Kujichukulia sheria mkononi ni kosa la jinai. Kama kuna mhalifu yote amefanya uhalifu akamatwe na kupelekwa kituo cha polisi ili sheria ichukue mkondo wake. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linawatakia wananchi wote wa mkoa wa Songwe sherehe njema, na hakika tumejipanga vilivyo kuhakikisha sherehe hizi zinaenda vizuri. Asanteni sana kwa kusikiliza.